Na akifanikiwa kufanya hivyo itakuwa ni ubingwa back to back misimu miwili mfululizo. Ni Simba dhidi ya Mtibwa Sugar, mechi ya kwanza ya msimu huu. Hii ni mechi ya kiporo kabla ya timu hizi kucheza mechi ya mwisho ya kufunga msimu Mei 28, uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro. Kamishina wa mchezo huu Paul Opio hapa Dar es Salaam akiongozana na mwamuzi Daniel Warioba kutoka Mwanza, wanaingiza timu zote mbili kuelekea kutafuta alama tatu. Mtibwa Sugar wanataka ushindi leo ili angalau kuanzisha matumaini yale ya kushika nne bora and top four msimu wa TPL. Wapo katika nafasi ya tano wakiwa na alama 49, michezo 35 wameshacheza, sawa na KMC katika nafasi ya nne wakiwa na alama 49, na nyuma yao Lipuli FC Vana Palhengo wakiwa na alama 48 katika nafasi ya sita, wakati Simba nafasi ya pili alama 82. Kama Simba watashinda leo, basi watarejea kileleni mwa msimamo wa TPL wakishusha Yanga yenye alama 83 baada ya kucheza mechi 36. Bila shaka leo ni ushindani mkubwa sana, na Simba wanasema ni do or die, kufa au kupona, na amekuwa wakijiandaa vizuri sana. Bila shaka leo wanataka ushindi. Nahodha John Bocco akiwa amerejea kwa maana ya kwanza. Kumbuka mechi iliyopita dhidi ya Azam FC alianzia bench, na leo kama kawaida utatu ule unakamilika. Kikosi cha Simba kama nilivyokueleza, John Raphael Bocco anaanza na Meddie Kagere na Emmanuel Okwi. Hawa ni washambuliaji wenye magoli 48 kwa ujumla. Kagere 20, Bocco na Okwi 14 14, jumla 48. Safu kali kweli kweli ya ushambuliaji. Haruna Niyonzima, Jonas Mkude na Clatous Chota Chama watakuwa nyuma yao, wakati upande wa katikati pale sehemu ya ulinzi Erasto Nyoni na Yusuf Mlipili wakiwa wameanzishwa na Uchebe Patrick Aussems akisaidiana na Dennis Kitambi, lakini pia Nicolas Jean na anaanza sawa na Mohamed Hussein, wakati vijana wa Mtibwa Sugar kule mbele Rifat Yamis na Jafari Kibaya ambao ni washambuliaji wa kuchungwa sana. Kumbuka Kibaya na magoli 10 mpaka sasa, wakati Rifat Yamis na magoli akiwa katikati sawa na Ali Makarani juu yake. Salum Kihimbwa anashambulia kutokea upande wa kulia kushoto, Haruna Athman Chenongo. Walinzi wawili wakati ni Dickson Daudi Mbekia na Cassian Ponera. Isa Rashid Baba Ubaya anacheza upande wa kushoto, kulia ni Salum Kanoni Mbavu Kunesa. Manuel Arnold Okwi ni mchezaji wa kuchungwa kweli kweli, na nikukumbusha tu kwamba msimu uliopita mechi ya kwanza ilipigwa Oktoba 17, 2017, Simba wakitoka sare ya 1-1 na Mtibwa Sugar, goli la dakika 36 la Stamili Mbonde likisawazishwa dakika ya mwisho kwa free kick ya Emmanuel Arnold Okwi, lakini Okwi akaenda kuwafunga katika mechi ya marudiano Aprili 18, 2018, yani mwaka jana, bao la dakika ya 24, bao pekee 1-0 Simba walishinda. Msimu huu hawajakutana kabisa, ndo kwanza mechi hii ya kwanza. Referee Daniel Warioba kutoka Mwanza, line 1 Agnes Panta leo kutoka Arusha, line 2 Kasim Safisha kutoka Pwani, wakati mezani pale ni Mbaraka Rashid wa hapa Dar es Salaam. Okwi na magoli 14 msimu huu na pasi za magoli 4, wakati John Bocco na magoli 14, pasi za magoli 2. Wakati wote mchezo huu utaanza na wanaokanyaga boli kwa mara ya kwanza ni Mtibwa Sugar, wanatamtam kutoka Manungu Turiani, kwani Morogoro. Ni timu ambayo imekuwa na rekodi nzuri dhidi ya vigogo wa soka la Tanzania. Walimlaza Yanga Jamhuri pale 1-0, Azam na kalala 2-0 Manungu kule. Karibu sana uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam.
Popote pale ulipo, hello, nakupa hala 5. Tushuhudie kabumbu hii, do or die, kufa au kupona kwa Simba. Wanaanza safari ya kutafuta alama 8. Utakuwa nami Baraka Mpenja, sauti ya radi, kwa dakika zote za mchezo huu. Na mechi mbili zilizopita kwa timu zote mbili katika nafasi nzuri. Jafari Kibaya, Kibaya tena katika jaribio, anamuwekea uzuri sana Rifat Hamis. Rifat Hamis, moto unawaka mapema tu. Sports Club alipiga shuti lile moja, kwa maana Simba kufungwa mechi moja na Kagera Sugar, wakatoka suluhu na Azam Football Club. Nicolas Gyan MK14 anamwekea John Raphael Bocco. Bocco anaweka ndani kule, nafasi ile hakuna mtu wa kuunganisha. Yusuf Mlipili ashamtafuta Gyan, ameshapanda uzuri. Gyan weka ndani kule, anaunasa Emmanuel Okwi. Kanona anamlinda kweli kweli. Okwi anajaribu kuweka ndani, Chama anapiga chenga kule, Shaban Kado anapambana tena, bado Chama anaiweka ndani kule, MK14 anacheza Mbekia, yupo chini. Shaban Hassan Kado amesimama kweli. Nicolas Gyan alimimina mkwaju ndani kule, Okwi akamiliki boli akaipiga banana chop, Chama akamlamba chenga Kado, akarudi tena Chama akamkataa Kado, akaenda kudive kucheza, Chama akamkataa, don't touch. MK14 Terminator, nguvu ya mamba kumai, anajaribu kuweka ndani kule, bado Emmanuel Okwi in control. Nafasi nzuri kwa Simba hii. Emmanuel Okwi amekevu uzuri kutafuta engo ya mbali, lakini ni juu sana lango. Alimimina majalo ya upendo sana, lakini Dickson Daudi Mbekia ndo ameharibu hesabu za papa John Raphael Bocco. Pasi maridadi kwa John Raphael Bocco, kuna njia ya wazi kabisa kwa Gyan, imeshafika, jaribu kuweka ndani, amepoteza timing Okwi yule Emmanuel Arnold. Hata hivyo mbavu kunesa sana mkano. Gyan aliweka pasi moja muhimu, Chama anajaribu kuweka ndani, Okwi, goal kick. Mwiba huo wa Kampala. Simba anatandaza football nzuri sana. Lunyasi hawa wameuchukua mchezo kwa nguvu sana. Gyan anajaribu kunyunyiza ile, Emmanuel Okwi bado anawekea Chama. Chama Triple C, nyota wa kimataifa wa Zambia, cheza Chipolopolo cha Mgana Gyan, mtoto wa Gisenyi Haruna anaisusa pasi ile, Chama anaiweka ndani, Shaban Kado anacheza Kimbwa Niyonzima Haruna, pasi nzuri sana Gyan, control ya maana kwa alikuwa ananyunyiza ndani kula, cheza Mbekia Kanona anautoa ni kona, pressure ni kubwa, mipira mingi ya juu. Dickson Daudi Mbekia ameonekana kuwa super dakika 30 bila bila. Simba wanapiga kona, waishaanza. Clatous Chota Chama anapenyezea Okwi, lakini ameunasa uzuri. Shabani Musa Nditi Tibu ana ilimiminwa mzee wa nguvu ya Mamji Iponera. Jonas anaituliza timu sasa. Zimbwe Junior Mohamed Hussein anaiomba ile MK14, mpira umeshaingia kwenye mguu wake, anaweka ndani Bocco! Oh, Bocco! Nani amelamba sukari? Ni MK14? Hapana. Ni Okwi? Hapana. Ni mashabiki? Hapana.
Ni nani? Kado anashanga nani kalamba sukari? Ni John Raphael Bocco. Papa, bao la 15 la msimu huu, bao la kwanza la Simba katika mechi hii. Wanaanza kutafuna kiporo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Huyu ni striker ambaye anamshangaza Isa Rashid Baba Ubaya, haelewi atazame wapi, haelewi afanye nini. Wakati Mr. Mtibwa anashangaa, MK14 nguvu ya mamba kumai, akamwekea John Raphael Bocco. Unajua hili? Unajua hili? John Bocco anafikisha bao la 113 katika maisha yake yote ya kucheza soka. Wow, what a striker! Bora sana huyu mwanaume. Nani anabisha? Okwi tena in space. Simba anarudi tena, inawekwa ndani kule, lakini Cassian Ponera anacheza. Nani kama John Bocco? Clatous Chota Chama weka pasi maridadi sana, ice cream hii tena ya ukwaju, wekwa ndani kule, oh, anapoteza nafasi. Terminator MK14 ambia sababu brother Nicolas Jean anaopoteza Jonas Mr. Mtibwa. Shabani Musa Nditi anaunasa Mlipili kwa kujiamini kabisa katika defense line ya Simba, anamwekea Papa John Bocco, baada anang'ang'ania mpira ule, anamwekea mtoto wa Majengo mjini Gisenyi Haruna, anaisusa pasi kwa Emmanuel Okwi, weka ndani kule Kado, anamwambia hii sikubali, analala Kado. Haruna alisusa pasi, lakini Hassan Kado akawa na timing nzuri. Bocco anamwekea Triple C Haruna, Triple C Jean anapiga lunyasi hapa. Haruna Niyonzima, Haruna back pass Jean JM Jonas Gerard Mkude anamwekea pasi nzuri sana Niyonzima Haruna anapiga kibao ile kumtafuta MK14, yeye na Ponera alimpa mwili kwanza Ponera, pande cha mtu kile kacheza kwa mpinzani Nio anawekea Manuel Okwi. Niyonzima Haruna alipiga pasi ile. Mtibwa bado wapo kwenye pressure sana. Simba wana press kwa nguvu, they are pressing hard, wanasukuma kweli kweli. Triple C mwamba wa Zambia huyu, mtoto wa Rwanda huyu, Gisenyi kule mtaa wa Majengo. Haruna Chama Zimbwe Junior anamwekea MK14 nguvu ya mamba kumai Terminator Okwi, goal kick. Ile pressing ya mguu wa kushoto Okwi imekosa, ilikuwa nzuri sana, akitanua upande wa kushoto kama winga hivi MK14 akionyesha nguvu zake ndani ya maji. Aishi Salum anamwambia nahitaji watu wanne kwenye ukuta. Wanaweka ukuta sasa wachezaji wa Simba. Yupo mtu mbaya Jafari Salum Kibaya, mara nyingi kutokana na jina lake la Kibaya afanye mambo mazuri. Kibaya nje, kataliwa. Ukuta alivusha uzuri sana mzee wa kiduku kizito kizito, Jafari Salum Kibaya ni bonge la striker, ameshaweka kambani magoli 10, anafanya vizuri sana. Ni Musa Nditi Chama chelewa, Kasian Isa Rashid weka pasi nzuri kwa Mbavu Kunesa Salum Kanon, mlinzi wa zamani wa Kagera Sugar na Simba pia. Jafari Salum Kibaya yapiga baiskeli, Kibaya anachomoka, Kibaya cheza Aishi Salum Anula aliachia upenyo, baya ubaya.
Kibaya, kuna Baba Ubaya humu, ingawa Kibaya ni jina lake rasmi. Dakika 45 kipindi cha kwanza zimekamilika. What a game kwa Simba Sports Club wakicheza kandanda. Kipindi cha pili kinaelekea kuanza uwanja Uhuru jijini Dar es Salaam, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania, Simba Sports Club dhidi ya Mtibwa Sugar. Mbwenda na tabasamu, mambo murua, afu kuna bwana pembeni anaangalia angalia mambo, anafuatilia fuatilia. Daniel Warioba, mwamuzi kutoka Mwanza, kwa mara nyingine tena uwanja ni Uhuru na hii ni TPL. Simba 1, John Bocco dakika 32, Mtibwa Sugar 0. Ule utatu wa Simba, Kagere, Bocco, Okwi wana magoli 49. Anajaribu kuweka ndani kule Shabani Hassan Kado, cheza katika himaya yake, hakuwa na pressure yoyote ile. Isa Rashid Baba Ubaya, wapi kwa kwenda? Chama na unasa Clatous Chota Chama, Chama anaweka ndani, Chama! Usije ukasema chama cha mikoba au vikoba, wala sio chama cha siasa hapa. Nyota wa kimataifa wa Zambia Triple C ametumia makosa yale ya mlinzi ule na kuwanyanyua mashabiki wa Simba, akiweka bao la pili kwa Simba Sports Club. Ucheba akiwa ametulia tuli, nao mashabiki wanapata raha. Namua hapa ilipigwa pasi ile, Chama akaugusa tu kama hataki, Kado akaslide kwenda chini. Nani alikwambia mua ulizamisha meli? Labda sio Simba, mnyama na kula mua. Chama pasi saba za magoli. Okwi Emmanuel anamwekea MK14 na unasa ule kosa lingine. MK14 anaweka, hakuna mtu wa kuunganisha. Baba Ubaya Isa Rashid. Rifat Amis katika nafasi, Rifat ameshaingia. Rifat Amis maridadi sana kijana, walitaka kufanya vitu hapa, alidrive uzuri kweli kweli. Kihimbwa anaumiliki sasa, anamkia Rifat, anang'ata meno akishangaa. Clatous Chota Chama, Bocco Chama, Chama juu sana, anaomba radhi kwa alichokifanya, kwamba tulieni wanangu, dose. Nafasi nyingine tena, Jafari Kibaya cheza Aishi Salum, goalkeeper wa kimataifa wa Tanzania, tandika mkwaju wa free kick yule. Aisha alikuwa yuko macho katika nafasi nyingine tena ile, cheza uzuri walinzi wale. Ali Yusufu Makarani sasa, Rasto cheza uzuri, Triple C Jonas Gerard Mkude anaiacha ile Emmanuel Arnold Okwi anampiga jengo Okwi! Okwinyo Emmanuel Arnold anajifuta jasho lile. Mtibwa Sukari wamekuja hapa na juisi ya miwa, wanatafunwa wao. Mwamba wa Kampala ndani ya Dar es Salaam, nyota wa kimataifa Uganda the Cranes, mtu mbaya, mtu asiyekuwa na roho ya huruma, mtu mwenye roho mbaya kweli kweli, roho ya korosho, mtu mchi. Tazama Okwi Bocco alisusa pasi kama hataki, usinigusa mimi Kado, akaogelea tu chwa, Okwi akagusa one touch, mpira ule ukaserereka kuingia ndani. Mtibwa wametii amri ya Okwinyo, 3-0.
Thalatha bin Honera. Sasa ni Mwesa Ismail Aidan. Tafuta Rifat Hamis, anapita nao kama kipanga, sio kwenye sultani, lakini Rifat anapiga ile Shibobo. Rifat Hamis mchezaji mahiri sana, lakini Aishi Salum Manula amecheza uzuri. Litinzi wa Simba Rasanyoni bado alikuwa kwenye tight angle, anamwekea baba ubaya, hakuna uzuri pale, ni ubaya tu. Isa penyeza pasi nzuri kwa Jafari Kibaya, Kibaya, goal kick. Isa Rashid baba ubaya. Mzamiru Yasin Nditi Kihimbwa ajaribu kuchuana, Kihimbwa bado katika nafasi. Kihimbwa anaangalia weke wapi Kihimbwa? Mwamuzi asema alicheza uzuri sana Salum Kihimbwa, fundi huyu, lakini na tano dhidi ya Biashara United hapa Uhuru. Katika nafasi ile Rifat Hamis anamwekea Ismail Aidan Muesa nje. Movement nzuri sana wametengeneza hapa Mtibwa Sugar, lakini finishing ya Ismail, aliwekewa pasi moja nzuri ya Mote Mapembe ya roho kisafi, akatandika mkwaju wa chini chini, umekwenda nje. Kama Clatous anaona kuna gap katikati pale, Emmanuel Okwi, Mzamiru Yasin, Okwi anamwekea pande Tam, Okwi anamwekea Chama, anamwekea Okwi, Emmanuel Arnold, Chama, Jonas Gerard ana switch upande wa Jean kulia kule, pasi nzuri Mzamiru Yasin, kwamba twendeni. Okwi Emmanuel Zimbwe anakimbia katika njia, anamwacha Triple C Mwamba Lusaka, anampunguza mtu Chama nje. La pili la Simba yuko pale Mbavu kunesa Salum Canon. Dakika 10 zimesalia, watafanya nini Mtibwa Sugar? Anachungulia kwa Aishi kula kama kuko vizuri. Salum Canon Mbavu kunesa weka ndani kule, Aishi Salum anajivuta tu pale, anaanza na Jean Mliza ambaye ni mzuri pia kwenye kudrive ama kukokota mpira, anaiacha pasi pembeni ile Adam Salamba. Salamba anaiweka huku Saleh Abdallah anaondosha Ali Yusuf Makarani. Mtibwa anaochukua mchezo, watafanikiwa. Makarani bado anamwekea katika njia nzuri, yuko onside. Rifat Hamis, piga cha Rifat Hamis nje. Aishi Chenga melambwa kutoka kwa Rifat Hamis, anaona goli hili kapiga nje, haamini kilichomtokea. Alikwenda alimweka chenga nzuri sana Aishi Manula, akasema when Tanzania one thubutu uone, lakini umaliziaji mtamu. Mtibwa Sugar inawekwa kona ile, Mbeki cheza uzuri, jana anarudishwa tena Rifat Hamis inakatika, mpira bado upo. Isa Rashid weka ndani kule, Jonas Mkude anaondosha kona. Nyama amekaliwa kooni hapa, umevuka goal line, ni goal kick, ni free kick sasa, anapiga mbavu kunesa Salum Canon. 3 dakika za nyongeza zimekatika. Clatous Chota Chama inapigwa futiboli hapa ya rangi rangi. Simba wanataka kufanya vitu kileleni kutamu. Simba wanarejea tena kileleni mwa msimamo wa TPL wakifikisha alama 85.